Yo, what's up? This is Duplex TV na hii ni Daily Magazine kama kawaida MK na kwenda kukusanukia na kusababishia zile updates na trainings mbalimbali hasa kuhusiana na entertainment kiujumla ndani ya Bongo, East Africa, Africa nzima bila kusahau international. So here is where ambako unazipata hizo updates kali na zilizoweza kutrend mitandaoni katika media na vituo tofauti tofauti vya habari. Kama kawaida kutoka WCB again, hawa ni wazee wa kuvunja vunja rekodi. So leo bwana Zuchu pamoja na video yake ambayo ameweza kurelease na Diamond Platnumz ya Cheche kufikisha viewers milioni 1 na ushe wake hivi. Sasa kikubwa ambacho nimekuletea humu leo ni kwenda kutazama namna ambavyo hii video imeweza kutrend katika YouTube tabs za nchi mbalimbali. Sasa namba zinasomeka kama ifuatavyo. In Tanzania, Zuchu hiyo Cheche aliyomshirikisha Diamond Platnumz imeweza kukamata nafasi ya kwanza. Kwa ukienda pale katika trendings ni nafasi ya kwanza. Kenya pia akakamata nafasi ya kwanza. Uganda pia akakamata nafasi ya kwanza. Qatar kakamata nafasi ya kwanza. Saudi Arabia kakamata nafasi ya 10, na nchi nyingine nyingine huko kasumbua sana kaingia kwenye trends. Hizo ndo nilizokuletea leo kuhusiana na Zuchu. Namba zimesomeka, mziki unazidi kukua, mziki wake unazidi kukua. Haitoshi kwamba tutambue kwamba huyu ni upcoming ambaye ana muda mfupi sana kwenye game na tayari makubwa kama hayo ameweza kuyafanya kwenye industry. Jarida la Forbes wameweza kuachia majina ya wachezaji ambao kwa mwaka 2020 basi wamefanikiwa kuingiza mtonyo mrefu sana. Sa Lionel Messi kawakanyaga kanyaga wenzake. By the way, ushindani umekuwa mkubwa sana. Lionel Messi anashika namba 1 akifanikiwa kuingiza kiasi cha US dola milioni 126, akifuatiwa na mpinzani wake wa muda mrefu sana Cristiano Ronaldo akiwa yeye na akifanikiwa kuingiza kiasi cha dola milioni 119. Neymar Jr ndo anayefuatia kwa nyuma yake akiwa na kiasi cha US dola milioni 96, na wengine wengi akina Mbappe wameweza kuingia vile vile, pasipo kumsahau De Gea ndo anayekamata nafasi ya 10, ameweza kuingia katika list hiyo. Hiyo ni kutoka Forbes, na tunaona ushindani wa kibiashara umezidi kuwa mkubwa kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Namba zinasomeka, wanazidi kupishana pishana. Mwaka jana na mwaka juzi, in short, Cristiano Ronaldo alikuwa on top, na tunaona 2020 kutokana na mkataba ambao Lionel Messi aliusign before, basi na endorsement ambazo kazipata kutokana na Adidas, basi Lionel Messi anashika nambari 1 pale kwa namba kusomeka US dollar milioni 126. Hiyo ni kutoka Forbes.
Randu Boy.
Ebana, wiki hii pia tumeona releasing tracks za wasanii mbalimbali wa hapa Bongo. Nyingi zimekuwa hit song, kwani zimekuwa na mashiko fulani hivi. Jina Walawala kaja na West Uno. Sasa nakupa kitu ambacho ulikuwa ukijui before kuhusiana na ngoma hii. Ngoma ilikuwa ndani kwa miaka 3. Jina Walawala alikuwa amekaa nayo tu ndani anasubiria wakati sahihi wa kuweza kuitoa, na akaona kipindi hiki ndo wakati sahihi wa kuweza kuitoa ngoma fulani hivi kali. Vile vile video imefanyika na Justin Campus kuonyesha utofauti fulani hivi. Anaonekanika Jinako Walawala pamoja na bibie mmoja hivi, michezo hatari sana. Jinako kaua sana kwenye video, unaweza ukaangalia kupitia YouTube channel yake. Vile vile katika page zake naona anatrendisha sana, anazipromote, unaweza ukapita pale ukaona unyama ambao umefanyika na Jinako Walawala all the way from Chuga, Arusha. Mwenyewe anajiita Arusha Finest. So kaachia dude lake hilo la West ama Uno, unaweza ukaicheki afu mambo anaweza kaa bembeng hapo hapo. Bado hatujamaliza, sio Jinako tu, vile vile tunaye Young Killer kaja na Rudia, track ambayo uandishi wake unaonekana ameumiza sana kichwa. Kaisikiliza afu utakuja utaniambia, maana mimi mwenyewe nimelithibitisha hilo. Young Killer anaendelea kudhihirisha thamani yake katika mziki wa hip hop hapa nchini baada ya kuachia hii ngoma yake recently.
Uandishi fulani hivi wa kama ngoma ambazo zimepita za nyuma hapa za katikati hizo za kuziachia. Interview tunakumbuka My New Girlfriend, uandishi sasa kama kidesign fulani umeweza kujirudia na mashairi konki konki. Mimi kama balozi wa mtaa wote, mimi nimelishika moja tu, anakwambia hapo usipotumia uwezo wako kutimiza ndoto zako, basi wanatumia uwezo wako kutimiza ndoto zao. One of the hottest line fire one katika hii ngoma yake mpya ya Rudia. Unaweza ukapita pia ukaisikiliza, mambo yanakuwa bam bam. And wake up ya leo inatoka katika ukurasa wa Twitter wa Flaviana Matata, and anakuambia ukiwa unatamani kwa kuwa kama mtu mwingine au kuwa na kitu ambacho anacho mtu mwingine, basi pambana uwe nacho ama uwe nacho cha zaidi ya huyo mtu mwingine, ila tu usichukie na ukafanya jitihada basi za kumshusha. Get inspired instead of hating. Hiyo ni moja ya caption ya leo kutoka kwa Flaviana Matata, one of the greatest words ambazo ameweza kuziachia leo, ambazo wewe mwanafamilia yangu unaweza ukazichukua basi ukazifanyia kazi. Inaleta hekima fulani hivi. And that's all for today. Thanks, ulikuwa na MK balozi wa mtaa wote, na tumesanukia zile trending story ambazo zimeweza kuwa pia katika vyombo mbalimbali vya habari hapa ulimwenguni. Nyuma kamera alikuwepo Mati, pasipo kumsahau Duplex. Hii ni Daily Magazine na hii unaipata kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Duplex TV. Vile vile usiache kupita katika Instagram page yetu ya Duplex TV. Till next time, bye bye.